Wananchi nawapenda sana. Wananchi nimekuwa nikiwafuatilia, washabiki ni watu wa maana kabisa, wanaipenda sana timu yao sana. Nimeona kwa mifano, nimejionea pia mwenyewe. Nikirudisha nyuma kwenye ile mchezo ambao tulikutana Dar es Salaam hapa, wananchi waliweza kupoteza, lakini kuna baadhi ya wananchi wa jukwaa la kule chini wakati mechi inaenda kutamatika walikuwa wananishangilia. Nikawa najiuliza moment kama hii timu kubwa imepoteza, lakini wananchi wameona wewe ulichokifanya, wameumia kwa timu yao kupoteza, lakini wamekufurahia wewe. Kwa hiyo toka siku hiyo nikajifunza kitu kimoja kwamba ni watu wa mpira. Kwa hiyo mimi nawaomba kwamba wanipokee kijana wao. Nimekuja katika timu yao pendwa, nimekuja kufanya kazi, sijaja kutembea. Kwa hiyo wanipe ushirikiano, najua washaanza kunipa ushirikiano, kwa hiyo na imani mimi nitatoa kila nilichokuwa nacho pindi tu nitakapopata nafasi ya kuaminiwa kwenye jezi hii.
Inshallah.
Asante.
Baki nilisikia story katikati kwamba Yanga imeilipa club mchezaji bado.
Bado.
Leo exclusive hapa tutawaonyesha clip ambayo ilikuwa ni kama saa 7 usiku kwa saa za huku. Tukatoka ofisini hapa, viongozi wanaandaa mikataba na kila kitu. Siku ambayo Conte alisaini Yanga ilikuwa ni Julai 11, ndio siku ambayo Conte alisaini Yanga. Julai 11 ndio usiku sana, ndio siku ambayo alisaini. Kwa hiyo baada ya kusaini mchezaji sasa ndio hawa Faxen wao walikuwa hawana shida. Yaani katika club na wenyewe wamesema. Yaani kama kuna club wamedili nayo very professional Yanga, na sisi Yanga kama kuna club tumedili nayo very professional Faxen. Tulivyowaambia tu mchezaji tumeshamalizana naye, wakatuambia sawa, ofa yetu si ni hii, lipeni tumalize. Tukalipa. Kesho yake federation zikawasiliana, ITC ikatoka. Kwa hiyo wakati sasa stories zimeanza kuwa kubwa huku watu wanaandika Conte haongei na Yanga, Conte hivi na hivi, tayari Conte alikuwa amesha sign kuja kwenye klabu yetu. Na kupunguza hiyo pressure sasa, nikwambie sasa siri, sababu tulitangaza public kwamba Yanga tutaanza kutangaza wachezaji tarehe 20. Na mchezaji alikuwa anaendelea kupokea pressure kila siku kutoka kwa timu mbalimbali. Na ndugu zetu hapa ambao ni watani zetu walisafirisha mpaka watu mpaka Tunisia kwenda kumconvince yule mchezaji abadilishe maamuzi tu, yani kwamba kama ni kesi FIFA tutapambana. Yani walishafika hatua kwamba tukose wote, yani kwamba na saini mikataba miwili ili ije kesi basi tunajua ile. Player akatuomba, naomba niondoke Tunisia nije ili saa akili yangu itulie, mnitambulishe nitulie. Ndio maana tukamkubalia, tukamtumia ticket mapema, akaja tukamtambulisha kabla ya muda ambao tulikubaliana, kwa sababu player alisema nataka niishi bila pressure, ni focus sasa kwenye timu yangu. Kwa alhamdulillah tukamtumia ticket, akasafiri, amefika hapa, mpaka yuko hapa siku tunampiga picha za utambulisho, bado watu wanampigia simu wakijaribu kumbembeleza. Kwa hiyo tulivyomtambulisha, nafikiri ndio fujo ile ikaisha, na Yanga Afrika ikaibuka mshindi, na engineer kwa mara nyingine tena akaibuka hero kwa kutuletea Yanga Afrika mchezaji mzuri.